Yo, what's up my people bana? It's another day, it's another episode manze. God has given us hapo hivyo manze. Now, today is a day manze ya kuexplain mysteries. Now, it just came to my understanding that most of us do not understand what you are talking, na ndio maana naamua kuanza from the basics. Basic yenye most of us tuko nao ni ya Sunday school, and we need to get away from hapo juu. Okay, jana si video nilifanya kitu live, nimeonyesha siku record. And it came to my understanding that most of us do not know this thing, so lazima nianze from the basics. Now, kuna the basic number one, which now is a mystery to most of us, hata wenye sasa pengine wenye hata walipita beyond Sunday school, maybe pia hiyo wajui. Now, who has ever noticed we were created twice? Ushaikaa chini ukajiuliza tulicreatiwaje twice na ni aje basi mbona hatu exist twice as twice? Ishai pia kukalia fani venye we all have the one nose, we all have one mouth, we all have two eyes, all. The keyword is we all. Alafu we have one ear, yet hakuna mtu anafanana na mwingine. In fact ukiangalia mwenye ako hapo kando yako hamfanani, except unless nyinyi ni matwins, lakini hamfanani. Hiyo kitu ijai ku hit. Mbona hamfanani? Like 7 billion people and no one resembles the other. Like God ni more amazing. Now anyway, hiyo si mystery nataka kuexplain. Mystery nataka kuexplain ni we were created twice. Now the first account of creation iko kwa Genesis chapter 1:26, na hivi ndio hivyo hiyo verse inasema. Now God said, let us make, okay, let us, it is us. Now nataka muende mkiunderstand hizi pronouns. Kuna the us. Let us create man in our own image and likeness to rule over the birds of the air and the fish of the sea. Now hiyo ndio ilikuwa the first account, which hatuta dwell sana on this nini video because it's a long shot which I may not have time to describe sai. I want us to dwell on the second one. Now, the second one here hapa, God took some sand of the ground, made someone, and breathed life into the nostrils, and he became a living being. Hiyo ni strong. Mara ya kwanza ilikuwa ni the image and likeness, but that guy was not a living being. Now, the second time, he made someone, and that someone became a living being, and he named that someone man. Oh. Ooh. Ha, ha, ha. Ndio hii Bible, acha niwasomee hapo. Okay, ndasoma teke ndio kwenye elewi. Then God said, let us make man in our image according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the air. Sasa, noma. Unajua, the first account, God hakuumba one man. Oh, damn. He did not create one man. Kuna hiyo ya let them have dominion. Let them, let, okay, mwenye ana understand grammar, them is many people. One is one. Now, the first account, this was not only a man, manzi. The guy was not only a man. In some way, lazima aliwahi share some likeness. Nikisema likeness inamaanisha kuna vitu mingi sana tuna share na umse. So one thing maybe waliwahi share ni maybe the man hakuwa na power ya kurule over the heavens, but alikuwa na power ya kurule over the earth. Now, in some way alikuwa God over the earth. Okay, sita explain hiyo. Sitaki kudwell hapo sana. Now let's move in the second creation. The second creation ni now, this hii stuff ni heavy.
And Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. Now, as you can see hapo hivyo kwa nini, kwa title, the title of this message is Ripping Your Hearts Off. You can decide to rip your heart off. How you decide, it's your business totally. Lakini trust me that you can decide to rip your heart off. And ripping your heart off, this is what I mean. Unaweza amua now, it's like you do not live in this world. You are so insensitive to your environment, so insensitive to people. You do not care about nothing. You don't care about sijui ati ushaipata wenye mtu anashughulika so much na reputation yake. Sasa wewe ushafika mahali you don't care about that reputation, you don't care about people, you don't care about people's feelings, you do not give a damn about anything. Now, I want you people to understand that ndio the second man come, the first one must have perished. Okay, ama mnadhaningi the first man alienda wapi? Juu sasa, okay, God ashaumba mtu wa kwanza in their likeness and image. Haikushangazi mbona aumbe wa pili? Okay, ndio aunde wa pili, wa kwanza alikuwa ameenda wapi? Na kwa Garden of Eden alikuwa tu mmoja. Now, hii ni funny lakini wacha tu niseme, but anyway, si ati niko hapa hivi for any discrimination purposes, lakini the first creation, it might interest you that maybe the women will not have been created, ama pengine walikuwa ndani ya jina man, you know, we don't know. But labda nifanye research kuhusu hiyo. Yeah, women, you can mock me all you want, lakini anyway, hiyo hivyo ndio iko. If the first creation would have persisted, maybe women will not have been there. Anyway, the second creation is where sasa a woman now is created. Juu God anaona Adam ni mlonely, so anaendea rib, alafu he makes the woman. Now, anyway, that is neither here nor there. Hiyo ilikuwa tu joke. Now, in the second creation, I want you people to understand that God, hii creation inafanyika in two dimensions. The second creation happens in two dimensions. The first dimension, God takes something, borrows. In fact, God borrows something from the earth. And the second type of creation happening in that one creation, he takes something from himself and puts it into man. Now, a man is formed through two things: something borrowed from the earth and something borrowed from God. It's a combination of God and earth. Sasa, the reason every time una feel your craving for the world, for hizi vitu za ni vitu za dunia, sio? Kwa hizi vitu za dunia, is because a part of you was borrowed from here. Unatoka from hapa. Now, this is something that has been taught elsewhere by someone else, so if you've heard it before, wacha wengine wasikie. Ni vile tu na feel like some people have not heard about it, so I must express further. Na ni from the basics, because you people need to understand why, where did you come from, what are you doing on earth, why are you here, for what purpose. Na ndio hii hapa hivi tunaanza from the basics. Now, a part of you yenye ilitolewa kwa dunia haingeweza peke yake, because anyway God angeamua ndio hii dust now, okay, angeiacha hapo maybe for a week, angeipata tena bado ni dust, nothing would have happened. Now, the second thing yenye aliput into man ilikuwa ni the breath yenye aliput through the nostrils. Hiyo breath yenye aliweka ndio sasa ikafanya sisi tukue a living being. It is due to that breath now that we are a living being. But remember, the living being haingeishi pia peke yake bila the body. Na ni get? So lazima ange combine zote mbili. Now, the reason wewe una feel ni kama ni aje manze leo unasikia tu kukata nianguke, it's because a part of you was borrowed from here, but a part of you does not belong here. A part of you belongs elsewhere. Now, Ripping your hearts off, this is what I mean. Instructions manze, kwa hii time yetu mi sijui tunazitoa wapi. Right, left, center, upwards, downward. Tunataka kufanya venye tunataka. No one anataka kutuguide. No one tells us what to do. We want to do what we want on our own. Leo ndaamka ni aje, Kifi anasemaje leo? Tu treat wanawake venye tunataka. Ah, that's what you do. That's what you take. Unaona, for today. Kesho upatane na huko hivyo tena utapata tu sa mzungu tu ametokea na huko hivyo anataka kusema we do something, unaona tufanyaje leo? That's what you take, you see. But now I want to give you a little example. Ukiwa mtoi, kuna venye tu ungeingia kwa room ya mokoro wako tu na budako, anyhow, mercilessly, insensitively, hautaki kujua kama wako naked ama wanaendeleza shughuli. You do not care. That's none of my business. Mimi am a kid and I know I belong to these folks, so I'm entering. And that was you ukiwa mtoi, na ilikuwa inakubalika. Your folks angekupiga, ilikuwa tu sawa. Anyway, you became an adult, ukagrow, ukakuwa mbigi. Si ati kumewekwa restriction, thou shall not, and it be said to my kids that you shall not enter here. Hakuna mahali kuna restrictions, but your mind tu inakuambia manze, there is no way naweza ingia kwa wase tu hivi hivi. If at all I'm to enter, lazima ni knock. And hata ikikubali, let it be known, sitawahi hata ingia kwa hii room. Kitu yote nataka kuongea na hawa watu, wacha niongeage nao wakikuja sitting, ama nitawapigia simu, unaona? And that is a boundary you taught yourself to keep. No one told you about your boundary. Now, the mystery is this. When a kid, mtoi tu ni mdogo akizaliwa tu hivi, sio unakoga umemwambia kuiba sukari ni mbaya, lakini ifanyike tu siku moja, uingie umpate akilamba sukari ama akifanya tu vituko, huo mtoi ata, yani, karibu avunjike akihepa, yani atasikia tu kuna mi nafanya by then nado kitu mbaya, nafanya kitu mbaya, unaona? Ni automatic, itakuja tu automatic kwa huo mtoi. Now kenye iko ni ati sa ile God alimaliza hiyo, sasa iko kwa Jeremiah. Ni venye sina time ya kupitia hizi scriptures, but ikibidi manze nitawekea, na zikikosa just bear with me man, but nitawekea kwa screen. Venye God alimaliza hiyo plan fulani ya kumurder wasee na genocide, because he used to murder people with genocide, na waua nyi wote, mumenikasirisha manze, na wamurder nyi wote. Soon as alimaliza na aka promise Jeremiah, I will not do that, I will not do that anymore. Now this is what I will do. I will put my commandments into the hearts of men. Nitaziweka huko ndani ya men. Now, after amesema hivyo, soon as you are born, these commandments are in you. The only thing you have to do ni kuprepare, ni kuanza kusharpen hizi commandments. Thou shall not murder, thou shall not kill, sijui shall not steal. Hizo vitu zote. Ndio maana nimekuambia mtu huyu akianza kuiba akiwa mdogo, automatically wewe umpate atajua ni makosa bila wewe hata kumwambia. Wewe up to this age, I know you people are not murderers, lakini somehow in you tu unafeelingi I should not murder someone, this is a mistake. No one has ever, unajua by the way, hakuna African parent amekalisha mtu chini akamwambia we na kuuana ujue ni mbaya, mjue kuuana ni si mzuri. No one, no parent, juu hata it is unthinkable that you can even kill someone, because anyway that is a commandment in you. Now tumefika mahali sasa we are ripping our hearts off because now kushakuja so many things na zinakuja in this way. Hazikupermit kuua mtu na pia hazikuonyeshi ati unaua mtu, but what you are doing is we've been killing ourselves because you've been killing the you that is in you. Sasa saile uko happy, which now is called happiness, ama uko angry, which now is called anger. That happiness or anger, you cannot assign that feeling to any physical body. Hawezi sema na leo mguu yangu nasikia imejam, mimi nasikia mguu imejam. Ama uamke tu useme nasikia hii kichwa inafurahia, hii kichwa leo inafurahia. You cannot assign that feeling to any physical body.
Kama mtu hayuko well known ama mtu hayuko well informed kuhusu, atasema it's a feeling out in the air. I'm feeling it. I cannot assign it to anything, but I'm feeling it. Now, why do you think you're feeling it? Because you are half the flesh and half spirit. Na saa ile unakuwa ukirip your heart off, what you've been doing is you've been ripping your spirit off, whatever was breathed into you. Nilisema in the last video, when someone is rushed to the hospital, the first thing those people do ni kuanza kuweka hizo vitu za oxygen, kuanza kukusupport. You know why? Because saa hiyo hapo hivyo spirit and your body are beginning to depart. Mnaanza kudepart from each other. Saa ile unakuwa umelala, ukwagi ukijisikia, na si ati ni kujifanya. Wajua huwezi lala kujifanya. Ukilala umelala, you are gone, hiyo imeenda. Na ukienda umeenda. Now this is what happens. It's like you are half dead, but your spirit is still awake. It's still on. It's still in operational. Because if the spirit sleeps, we pia we sa umeenda, where you are dead. The spirit is always ticking, always going. Now what you are doing ni ati, whatever you do with the flesh, the spirit will be judged. Si mnasikianga tutapewa mwili mpya? Okay, hiyo mwili mpya unapewa, unadhani ni nini itaenda kujajiwa? It is your spirit. So whatever our generation has been feeding our spirit, sasa hiyo ndio inaturip, ina rip our hearts off. Na saa ile wewe una feel ni kama ati sasa mimi ni aje, mimi nasikia mimi ni lele. It's not something yenye body ina crave. First of all ni kenye ulifeed the spirit, alafu the spirit ikaanza kuconvince mwili. Ushaitwa interview na mnajua kabisa interview niliitwa saa 2, lakini ifike 6, hiyo ndo masaa unafaa kujitayarisha kama jeshi yenye inaishi tu Kitengela, si unajua lazima utoke ngware. Mwili inasikia manze, ai bana, me I'm not going, I'm not nini, na inaanza kufeel manze, ai hatu connect bana, na mwili itajaribu convince mimi nasikia kuamka saa 4, lakini it's how you control the body to do ndio ita do. Ukiambia ni aje tunaamka saa 1, hatufanyi leo venye unataka, hatuamki saa 4, tunaamka saa 1. And listen, this is what a wise man once said. A body is not killed, because if you kill a body, then you are dead. A body is only controlled and subdued. Learn how to control your bodies, you people, because your bodies will take you to where you do not want to go. And that's a bad way to live. If your commitment, your vision and dream does not control you, your body will control you, and it control you a big, big time. Kila wakati itakuwa inasikia tu kuitisha pombe. And if you do not tell it, no, no, manze leo hapana, kuna someone in me huge than you on the outside. Kila siku mtakuwa mnajipata hey, mko kuiva. If you do not control kuiambia ni aje, najua uko horny na nini na nini na nini, lakini leo jo hatufanyi hiyo shit. Kila siku utakuwa unajipata Koinange. It's there. And that being said, I hope you people subscribe, the ones that are hawaja subscribe bana. Give your boy support. Manze,